Well, mchanganyiko wa shughuli zangu ulikuwa namna hiyo, kwamba sikuwa mtu wa kawaida kutokana na mengi niliyozungumza. Yapo matukio ya kizembe sana ambayo yalikaribia kukosti maisha yangu binafsi, lakini vile vile yapo matukio ambayo tuliyafanya bila mahesabu. Kwa maana hiyo hatukufanikiwa, ingawa tulifanya kazi kubwa. Mimi binafsi naweza kusema tu kwamba katika baadhi ya matukio ya kizembe ambayo mimi ninayakumbuka binafsi tuliyafanya, lakini kizembe sana bila kuchukua tahadhari.
Mliingia kichwa kichwa.
Yes, tuliingia kichwa kichwa. Kuna wakati fulani tulikuwa tumetoka Mwanza. Ukitoka Igunga kuna mji mmoja unaitwa Shelui. Baada ya mji huo unakwenda kama kilomita 70 namna hiyo au 60, unaanza kupanda mlima Sekenke. Wakati huo bado haujatiwa lami. Tumekwenda tunapanda pale, tumetoka Mwanza lakini tunakuja kanda ya mashariki. Hapa baada ya kuvuka mlima Sekenke kuna mji mmoja unaitwa Misigiri. Tukafika pale tukapumzika kidogo na hivi. Lakini likaja gari moja, kulikuwa na magari yanapotoka Dar es Salaam yanakwenda Rwanda. Ile ndio njia kuu. Sasa uzembe tuliofanya, hatukutafakari sana hii gari inaweza kuwa na faida gani kwetu. Walikuwa ni semi trailer, wakati huo hawajaweka lami pale. Madereva walikuwa wanakwenda kwa makini mkubwa sana pale, kwa sababu ilikuwa ni hatari. Kosa moja tunaweza likaibinua gari kagaagaa. Tumeshuka mpaka mwisho wa mlima. Well, ilikuwa ni usiku. Sisi tulichokifanya tulikava kando ya, tunataka kuiambush gari ile ili pengine dereva anaweza kuwa na fedha, kwa sababu kidogo hatukutoka vizuri Mwanza. Nilizungumza kitu kimoja katika episode zangu zilizotangulia kwamba jambazi anaweza kuonekana kama tajiri fulani wakati anapokuwa anagawana fedha, labda aidha wakati anapokuwa anagawana ama amepora. Ni kweli kuna wakati tunakuwa na fedha nyingi, lakini jambo la ajabu ni kwamba hazidumu. Unaweza ukashindwa kuelewa, mmemtoa mtu mwenzenu katika eneo hatari, mmetumia fedha kumkomboa au mmetumia fedha kuongezea silaha, basi mafedha yote mnajikuta hamna hela. Na kibovu zaidi ni kwamba jambazi anakuwa na ile mentality ya kupata leo na kesho na kesho kutwa. Katika hali hiyo ni rahisi kwake kuwa na matumizi mabovu ya fedha.
Asubiri mwisho wa mwezi.
Yes, tulikuwa hatulewi. Tulikuwa na mambo ya kina dada mbalimbali, lakini unashangaa pesa zinaondoka, sijui zinayeyuka vipi yani. Mpaka mimi mwenyewe binafsi nashindwa kuelewa. Ndio maana katika episode zangu zilizotangulia nilizungumza na watu kwamba mpaka ninafika kuachana na hiyo shughuli, bwana, sikuwa hata na banda la bata
Huko mtupu.
mtupu. Siku hiyo tukaiangalia gari ile inatoka Misigiri, wale jamaa walivyokuwa wanajichana pale, misosi mikali mikali ya watu wenye magari ya masafa marefu hawa wana hela nzuri sana hawa. Tukarudi tena kwenye bonde lile, ule mteremko wa Misigiri, tukapaki pembeni, wakati gari inakuja tukaruka katikati ya barabara. Ni moja tunatosha, tunatoka katikati ya barabara, tuna torch tumeipaka rangi nyekundu, tunapiga namna hii, yani tunampigia usoni dereva zigzag namna hii, tunaambia paki, weka gari pembeni. Dereva si gari, gari sasa inatumulika tochi, no, taa za gari zinatumulika, anaona sisi sio askari, tumevaa nguo za kawaida za kiraia. Kataa kupuuza, zikapigwa shaba tatu hewani, alisimamisha gari mwenyewe, kwa sababu tuliona tukipiga taili, kwa nini tujisumbue? Lakini angekaidi tena, hapo ndo tungeshughulika na taili. Lakini kasimama mwenyewe pale, tukavamia gari ile, lakini tuliingilia upande mmoja. Jamaa aliyeyuka alikimbia msituni. Hapa katikati ya Shelui na Misigiri ndio kuna mlima Sekenke unaotelemka. Sasa unapotelemka ule mlima hakuna kijiji chochote pale mpaka unakuja kuipata Shelui.
Ya, ile ilikuwa ndio sehemu ya matukio, ndo majambazi wengi hasa wale dongo wameishiwa hela hapa, ndio wanakwenda kutafuta hela ya kula kabla ya lami, iwe gari inapanda iwe mnashuka, hasa hizi long safaris, gari za masafa marefu hizi. Dereva alikimbia, alikuwa uelekeo aliokimbilia hatukumuona. Tukabaki tunakabiliana na tingo pale, naye hana hela, tia vijamba jamba. Ila kuna mmoja mwingine hapa kwenye viti, kiti cha dereva afu kiti cha abiria, nyuma kuna kitanda, nadhani kile ni maalum kwa ajili ya madereva kupeana zamu hizi gari za masafa marefu. Akiendesha huyu akichoka analala anapumzika, alafu huyu anakuja kushika usukani, vitu vya namna hiyo. Basi tukamkurupusha yule bwana, mashine namtazama, leta fedha. Unajua mimi sina fedha. Tunakwambia leta pesa. Tulichokifanya kwa sababu ni barabarani, gari yoyote inaweza kapita wakati wowote. Tulichukua mabegi tu, wala hatujui kuna nini wala nini, tukafanya tu kama kubahatisha, hatukukuta hela yote. Kumbe hela alikuwa nayo yule bwana alivyokimbia, dereva alivyokimbia, nafikiri ndio aliondoka na pesa, lakini ingawa hatujui alikuwa na fedha kiasi gani. Ni miongoni tu mwa matukio madogo madogo ya kizembezembe yale ambayo yanafanywa na madongo. Wakati mwingine jambazi aliyepevuka anaweza kulazimika kufanya shughuli kama dongo vile akiwa na njaa kali.
Akiwa na njaa.
Yeah. Kuna mji mmoja unaitwa Nyarugusu huko ndani ya wilaya Geita. Pamoja na kwamba ndugu zangu wale walinikataza kutaja baadhi ya matukio na sehemu yalikofanyika, lakini hii najikuta naitaja. Nyarugusu ilikuwa sehemu ya machimbo, tulivamia pale. Wakati huo kulikuwa na fedha kweli kweli, wachimbaji walikuwa wanapata pesa hasa, yaani mtu anasugua mguu kwa soda,
Yaani anajisafisha kwa soda.
yeah, anajisafisha miguu yake kwa soda, anatumia soda kusafisha miguu. Mtu anakwenda baa, anaitisha vijana 6 ambao wanajua kunywa bia sawa sawa, zinawekwa sanduku za bia hapa, okay, mashindano ya kunywa bia hiyo.
Walevi hasa.
Baada ya kumaliza mzigo huu, tunahesabu chupa, nani amekunywa chupa nyingi zaidi, anapewa zawadi ya kuambiwa chagua mtoto yote wa kike katika hawa barmaid walioko hapa, anakuwa ni wa kwako kwa siku 3. Alafu yeye huyu bwana anaendesha mashindano analipa gesti kwa hizo siku 3, anamlipa yule binti na anamlipa huyu mwenye baa kwa hilo pengo la huyo binti la siku 3. Fedha zilivyokuwa pale,
Pesa ya kumwaga.
pesa ya kumwaga. Tukavamia hiyo maeneo. Sasa zino anga, manake majambazi hawataki kingine, hawana longolongo, maneno bakuli, vitendo gunia. Unajua, kama nazungumza namna hii, pengine mtu anaweza akapiga picha, yani kama vile anaona kama vile labda pengine nachomekea vile, kumbe hapana. Mimi nazungumza vitu nilivyovifanya, exactly what I did, ndivyo ninavyozungumza
Vitu halisi.
halisi. Sasa kulikuwa na hizi muziki disco hizo. Siku hizi mambo ya disco disco kama vile yamepoa poa sana. Vijana wa siku hizi nadhani wanashabikia show za Bongo Flavors. Kuna msanii amekuja mahala fulani, basi wanakwenda kuangalia show ya wasanii akina Zuchu, kina nani vitu kama hivyo, kuna Diamond, Alikiba na vitu vya namna ile. Lakini wakati ule vitu vilivyokuwa vimekonga nyoyo za vijana ilikuwa ni madisco haya. Kulikuwa na wasanii wanacheza mashindano ya kucheza muziki wa Kongo, mashindano ya kucheza muziki wa Mike Jackson na nini, vitu vya namna hiyo. Sasa kulikuwa na concert moja ya disco pale Nyarugusu, nje kidogo ya mji wa Nyarugusu. Kuna mtaa ulikuwa unaitwa Torogo. Na walikuwa ni machimbo madogo madogo, yalikuwa ni machimbo. Nyarugusu ilikuwa ni muunganiko wa machimbo mengi ya dhahabu. Sasa kulikuwa na chimbo moja inaitwa Torogo. Yaani wakati huo watu kutoka sehemu mbalimbali, wengine wametoroka jela wako pale.
Wengine wameacha kazi ya Mungu. Wako wengine kwa wachungaji, wengine kwa mapadri, wengine kwa manani, wameshiti hizo shughuli, wako pale
Wanaipata pesa ilipo.
mahali pesa ilipo. Kwa kuna tabia mchanganyiko za watu. Ukimuuliza mtu leo, ukimuuliza mtu bwana, hivi leo inaweza kuwa tarehe ngapi? Anakuambia hata mimi huko ni mgeni. Vitu kama hivyo. Sasa tukapata direction ya mtu mmoja. Aliibuka vizuri sana. Alikuwa na pesa moja nzuri sana. Huyu bwana alikuwa anafanya biashara, hakuwa mchimbaji as such. Lakini alikuwa anafanya biashara ya kununua dhahabu kwa wale wachimbaji wadogo wadogo. Watu kama hawa wanaitwa kota. Wanaitwa makota. Wakati huo mambo ya masuala ya Airtel Money, M-Pesa, Halo Pesa, ilikuwa hakuna vitu kama hivyo.
Ilikuwa ni cash to cash.
Cash by cash. Katengeneza fedha yake pale. No, kakusanya, anazo fedha. Ndio sasa anataka kuanza business ya kununua dhahabu kwa wale wachimbaji wadogo wadogo. Tukamsoma. Tulikuwa na intelijensia kali sana. Tukamsoma, tukamweka kwenye lada. Wakati huo tuko sita, namba imeenea. Tuko full list, brother.
Watu hatari.
Hatari mbaya. Tukamsoma, tukamweka kwenye target. Nyarugusu hakukuwa na kituo cha polisi wakati huo nawe. Na sijui kwa nini. Lakini walikuwa hapo sungusungu nakumbuka. Sio kwa nini walikuwa hawajapeleka kituo cha polisi. Unajua kwa sababu mali ikikubali leo na kesho kunaweza kupita kama wiki mbili, mali zinakubali, madini yanapatikana sana, lakini then after ina cut, watu wanahamia sehemu nyingine. Sasa ndio ilikuwa inachanganya serikali labda kuweka vituo vya polisi katika maeneo namna ile. Nyarugusu hakukuwa na kituo cha polisi wakati huo,
Kwa pesa ilikuwa nyingi pale.
japokuwa watu walikuwa ni wengi sana na fedha ilikuwa nyingi sana. Wasanii mbalimbali walikuwa wanagombea kwenda kufanya shughuli zao za sanaa pale. Kumbuka wanamuziki akina Chongo, akina nani walikuwa hapo wanamuziki mashuhuri pale. Yes, enzi hizo wanatembea akiwa na vyombo vya muziki na mambo ya sinema haya na nini. Sasa watu ukumbi unafurika sana. Tukafika pale, huyu bwana tukaamua kumwekea, sio niseme ulinzi ama spa, yani tulimwekea kama uangalizi maalum. Ni kama mgonjwa yuko ICU, anakuwa chini ya uangalizi maalum na madaktari bingwa, haachwi hata nukta moja, kwa sababu uzembe wa nukta mbili tu unaweza ukaondoa uhai wa mtu. Kwa wale watu ambao wako ICU wanakuwa chini ya uangalizi muda wote. Sasa kadhalika bwana tukamweka chini ya uangalizi muda wote, iwe usiku iwe mchana. Sasa kukawa na concert ya disco pale Torogo, na yeye kaja pale. Ubovu ni kwamba matajiri wale hakai mbali na begi lake la pesa,
Kwa makini sana.
yuko makini, ana chumba gesti, lakini haamini kuacha begi lake gesti la pesa, haamini. Alafu wakati huo gesti zenyewe ni sio madhubuti, kama ilikuwa ni enzi za siku nyingi kidogo, Nyarugusu ndo inawika wakati huo,
Miaka ya 80 ama 90.
katikati pale unaweza kukuta kuna gesi zingine bwana zilikuwa majani tu, mtu anakuja pale alijengea majani chini juu, lakini kakaweka kitanda chake mle safi na nini, mkeka kaweka na yale magodoro yale ya sufi pale na nini, mtu analipa fedha kwa ajili ya kulala pale, tena hela nyingi sana tu, kama hela zinazolipwa kwenye gesti kubwa kwenye miji mikubwa. La sivyo utalala wapi? Watu wamejaa wengi.
Sasa jamaa tukamwona pale ndani ya ukumbi. Sio tukamwona, kuna mtu maalum ambaye alikuwa amebeba kazi hiyo ya kuhakikisha yuko naye Bennett. Kaingia pale ukumbini na begi lake. Sielewi ni kwa nini alikuwa hawezi kuliacha mahali popote, muda wote analo. Kwanza ana begi, alafu kulikuwa na mikanda ile ambayo inaambatana na mfuko hapa mbele. Yaani kuna mkanda, unavaa mkanda, alafu mbele kunakuwa na kitu kama kibegi, kama pocket fulani hapa mbele hapa. Sasa hapa ndo kumejaa fedha kwa ajili ya matumizi yale madogo madogo.
Yaani anatoa tu hapa
Anatoa tu hapa. Yes. Tukamsoma. Sasa akaingia naye pale disco, lakini hakuwa akicheza. Alikuwa amekaa kwenye meza moja na watu wengine pale, kuna bia bia pale na nini na hivi. Tulichokifanya sisi, nikamwambia Mark, nikamwambia Zuma, fanya kitu kimoja tu. Tanzania na milioni yani wa Tanzania na milio ya risasi mbalimbali. Hata taili tu ya baskeli inaweza kalipuka hapo watu. Hatujazoea milio ya bunduki ya Tanzania. Cha kufanya hapa, tunasababisha vurugu, katika vurugu hiyo hiyo tunaitumia kuapua begi hilo. Mhusika tunamwona yule pale na begi analo. Nyarugusu hakuna kituo cha polisi, wamejaa sungusungu. Sasa sungusungu kwa jambazi ni kitu gani? Sungusungu, sungusungu ni nini? Wala hata walipo hatuwaoni. Majira saa 7 usiku, kwa sababu hatufanyi vitu kienyeji, lazima kuna mmoja wetu anakuwa karibu naye, ili zikipigwa risasi katika ile vurugu, ile mtawanyiko. Yaani tunachanganya mambo mawili, mtawanyiko na kupora kitu cha mtu na kupora begi la mtu kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja
Katika ile vurugu, wala anaweza sijui ameporwa na nani. Tukamwona jinsi alivyokaa na begi alivyoliweka. Sasa huyu mwenye mashine yuko nje, hafanyi kitu mpaka apate ishara kutoka ndani. Ni kama wacheza filamu, hafanyi kitu mpaka aashiriwe. Yaani wewe cameraman unamwashiria afanye sasa kama ulivyoniashiria pale. Sasa yuko nje na mashine, ameshaandaa kila kitu kiko sawa. Sambalita alikuwa karibu na yule bwana. Mark ndio ana mashine. Tunamwamini sana Mark Zuma kwenye masuala ya mashine.
kwenye masuala ya mashine.
Yuko vizuri kama jinsi alivyo na macho makali kuona mbali. Kadhalika alikuwa ni mzuri sana kwenye masuala ya sharp shooting. Ile sharp shooting alikuwa na bahati, yani alikuwa na shabaha huyu bwana, nashindwa kuelezea. Lakini tulichomwambia, usipige nyuzi 90, piga nyuzi 100. Usipige 90 kwa sababu hatukuwa na nia ya kuua mtu.
Maana gani? Okay. Maana ukipiga 90 umepiga direct.
Unapiga mtu sasa nyuzi 90, manake mashine inakaa hivi, nyuzi 100 at least inakaa namna hii. Piga juu. Tunachotaka ni vurugu. Kama nilivyokuambia awali ni kwamba jambazi kuwa tajiri ni mara chache sana kama inatokea, mara chache mno. Akijitokeza polisi mimi namuondoa, kwa sababu nikichelewa yeye ananimaliza. Sina jinsi. Lakini kuua tajiri, raia wa kawaida, sana sana akiwa mbishi na miminia karanga au risasi na miminia kwenye miguu, kwenye mguu mmoja, basi kumtuliza hiyo sijui ni monkari sijui nini, kumtuliza hiyo hali alionayo hiyo ya kujaribu kupambana na sisi. Na hiyo ni kama onyo kwamba hapa nimekudunga, nimekupiga kwenye mguu, kitakachofuata na lenga kwenye moyo. Hawezi kuendelea na matatizo. Maka baada ya kupata alama kutoka ndani, ishara, Kapiga risasi mbili tatu kama tulivyokadiria, kama tulivyotegemea. Torogo hakuna nyumba kwamba kuna lodging ambayo labda pengine imejengwa uani, kuna kuta za tofali. Kumbi za kule ni majani tu, nyasi tu. Hata ukumbi huo ndo inaitwa baa, ni nyasi tupu chini mpaka juu. Matajiri walikuwa wajenge nyumba za kudumu kule katika nyakati hizo, kwa sababu machimbo yanaweza kukubali na then yakakata, yakikata watu wanaondoka. Sasa kama ulikuwa umejenga nyumba ya kudumu unabaki na hasara. Kwa hiyo ilikuwa ni ukumbi wa nyasi tu, umezungushiwa nyasi basi. Zilipigwa tatu nne kama tulivyotaraji, lakini vurugu ilikuwa ni kubwa kuliko tulioitaraji. Ule ua wala kutukujua umekwenda chini saa ngapi. Yaani kila mmoja mtu hajui demu wake yuko wapi, wala nani hajui ndugu yake yuko wapi. Kila mmoja na njia yake, watu walivyosambaa. Kweli Tanzania hatujazoea vita jamani. Yaani Watanzania hatujazoea kabisa masuala hayo. Sasa katika ile vurugu, Liston Samba Lita kahama naye yule jamaa, begi kachukua, kamzibua na mikono, maana wakati anachukua begi bwana analia, lakini nani amsikie? Kila mmoja anapiga yowe kwa aina yake.
Anakuwa nafsi yake
Anaokoa nafsi yake. Samba alikuwa na bastola, Samba alikuwa na kisu, lakini vyote hakuvitumia. Tulishapeana maagizo, usiue raia, labda awe anahatarisha usalama wako wewe binafsi. Tukapotea katika mazingira namna hiyo. Nakumbuka mpaka leo hapo Nyarugusu walikuwa hapo ma DJ akina Diga Diga, akina nani wale walikuwa hapo pale enzi hizo. Kulikuwa na kumbi mbili za burudani pale Nyarugusu, kumbi maarufu sana nazozikumbuka.
za burudani
Yes, kulikuwa na kumbi mbili pale, kulikuwa na Upendo, Pendo Night Club, alafu vile vile kulikuwa na Safari. Kulikuwa na ukumbi wa Pendo na ukumbi wa Safari. Sasa mimi nazikumbuka kwa sababu niliwahi kufika pale katika masuala ya michezo. Tofauti sasa na hii habari ya uhalifu. Uhalifu niliingia pale bila kujulikana. Lakini katika michezo nilikuwa na pale, mtu yote alijua kwamba Mangwana yuko hapa anaonyesha show basi. Lakini napoingia pale katika masuala mengine huwezi kunijua bro. Nakukumbusha tena, tulikuwa na camouflage ambazo unavaa, wewe unaweza kuonekana mzungu. Unaweza kuonekana mzee sana, unaweza ukaonekana kijana sana kuliko umri wako ulivyo.
ilikuwa ni kama mask
Yes, ni mask ambayo ina kila kitu. Nimezungumza nadhani ndani ya episode number 7, nafikiri kitu kama hicho. Unaona hivi ina bandama, yani inajibandika, yani ina masikio yake, lakini unaweza kusikia kinachotoka nje, nywele zake na nini na kila kitu. Zipo aina mbalimbali. Kwa hivyo unachagua leo nitavaa kama camouflage gani, wala hutaona kwamba imeishia wapi. Hapa tunapozungumza hapa, nikiingia ndani kama Fred afu nikabadili nguo, nikitoka hapo utasema ni mtu mwingine kabisa. Kwanza unaweza ukani, yani unasema shikamoo mzee. Nakwambia marhaba, ndio mnafanya nini nyie? Tuko tu hapa, kuna mtu namsubiri kutoka ndani. Kumbe ni mimi huyo huyo. Kama Fred hiyo.
na inamithili kama ya ngozi ya kawaida, yaani mtu akikugusa na feel ngozi
Yes. Yani ni kila kitu ni kama ngozi. Watu wako advanced. Nilikwambia mwanzoni kwamba Afrika Kusini, unajua ni Afrika Kusini ni nchi ambayo imeadvance sana katika masuala ya ujambazi, kiasi kwamba kuna viwanda vya kutengeneza zana hizo, ikiwamo hiyo kama Fred inayoizungumza. Kama ni ngozi, ni ngozi kabisa, ngozi unaona kabisa ni ngozi laini laini, kila kitu namna ile. Lakini utakuja saa ngapi kuikagua mpaka uanze kuikagua kagua namna hiyo? Kwanza ukiniangalia kwa mbali tu, distance kwa mbali, kwamba ndivyo nilivyo mimi. Tukapotea hapo. Tulipata hela moja nzuri sana, kusema ukweli. Tulipata hela nzuri hapo Nyarugusu katika style ya namna hiyo. Hatukuwa mtu kabisa, lakini tukapotea vile. Kuna matukio ambayo hasa yanayohusiana na michezo. Kwenye matukio ya ujambazi, Ni machache ambayo naweza kusema kwamba nilizidiwa mimi kama mimi, lakini matukio ambayo nilikosa kosa kushambuliwa na raia ni kwenye habari za michezo. Kuna wakati mimi nilitolewa uwanjani kwa escort ya polisi Mbeya mjini, uwanja wa Sokoine. Nilitolewa kwa escort kwa sababu mtangazaji aliyetangaza show ile ambayo nilikuwa nataka mimi kwenda kuicheza katika uwanja, kuzuia magari kupita kifuani, kunyanyua mifuko ya simenti kwa meno na vitu kama hivyo, aliamua kuweka chumvi kwenye matangazo mitaani. Power Mangwana, yani anatangaza vitu ambavyo sivyo nitakavyovifanya. Ndio nilikwenda Mbeya, lakini nilikuwa na mpango wa kucheza miereka na bwana mmoja akiitwa Power Bukuku. Mimi binafsi nilikuwa sijaonana naye, lakini kuna mtu alikuwa anataka kudhamini pambano la miereka kati ya mimi na Power Bukuku.
Ulikuwa humfahamu huyo Bukuku.
Sasa Bukuku nilikuwa namsikia tu, tulikuwa tujakutana ana kwa ana. Sasa nikaenda pale, lakini alikuwa hajafika, alikuwa Dodoma Bukuku. Ilitakiwa baada ya show hiyo huyu mdhamini sasa aliyekuwa anataka kudhamini pambano ndio amwite Power Bukuku ili aje pale tuonyeshane shughuli. Hiyo sasa ni katika masuala ya miereka. Sasa kwa sababu hajafika, binafsi nikaona hebu nitumie nafasi hii kufanya show, kwa sababu natembea na mambo mawili, lakini akina Liston Samba tunao, ila usingalijua kwamba tuko pamoja. Kama nilivyozungumza mwanzoni ni kwamba majambazi hata lala yao hawezi kulala guest moja, majambazi. Basi bwana yule mtangazaji ikawa anapita mitaani anatangaza Power Mangwana atakuwa anavunja mawe, jiwe la kilo 60 linavunjwa kwenye kichwa kwa hama, nyundo, hiyo yote yuko sahihi, lakini kachomekeaje? Vile vile atapambana na Power Bukuku. Power Bukuku atashuka uwanjani na ungo. Sasa mimi naendelea na show, mimi nashangaa, mimi naendelea na show alafu watu wako wanatazama juu. Nacheza show zile ninazoziamini. Sawa, watu wanashangilia lakini wanadai bado bado tunamsubiri Bukuku. Ndio watu wakanidokeza, mtangazaji wako unajua aliwatangazia watu kwamba Power Bukuku atashuka kwa ungo ili kuja kuingia na wewe katika pambano la miereka. Lakini mimi sijamwambia mtangazaji atangaze kitu cha namna hiyo. Nilipotangaza kumaliza show, watu walivamia uwanja. Hapo ndipo nilipotolewa ndani ya uwanja kwa escort ya polisi. Ninakumbuka hiyo. Askari walinitoa uwanja, walinitoa uwanjani.
Yaani maana yake raia walikuwa wana expect kitu fulani ambacho hakipo. Kwa wakaona kama ni udanganyifu.
Yes, exactly. Kuna watu ambao hawakuja kuangalia yale maonyesho as such, lakini wamekuwa wakisikia kwamba kuna watu wanasafiri kwa ungo. Kwa hiyo wamekuja kumwona Power Bukuku akishuka uwanjani kupambana na mimi kwa miereka, lakini jinsi atakavyoshuka kwa ungo ndicho hasa wanachokisubiri na ndicho kilichowaleta watu. Kweli uwanja ulikuwa umejaa watu, walikuwa wengi sana, mpaka mimi nikajiuliza, show leo ina mafanikio makubwa. Kumbe kuna kitu ambacho watu wametangaziwa wanataka kuja kukiona. Ilibidi nisalimishwe kwa msaada wa polisi. Hiyo ni baadhi ya matukio na mengineo mengi. Kufanya vitu vingi katika hali za namna hiyo. Yes. Sasa nikikumbuka, unajua najaribu kukumbuka, najaribu kuvuta taswira baadhi ya maswala ambayo mimi nimeyafanya binafsi, mpaka wakati mwingine najihurumia, najiuliza hivi, kwa nini nilikuwa napoteza muda kiasi hicho? Kwa nini? Uganda kuna mji mmoja unaitwa Mityana. Huu ni mji wa kihistoria sana. Wakati wa vita ya Kagera, Jeshi letu lilipata shida sana pale. Mimi sikwenda kule, lakini baadhi ya askari waliokwenda kule, baadhi ya brother zangu waliokuwa pale hasa front pale Mityana hiyo basi nisizungumze, lakini tulipata shida. Jeshi la Tanzania lilipata shida pale Mityana. Ni eneo ambalo hawakutegemea kwamba kutakuwa na upinzani mkali kiasi walichokikuta Mityana.
Hilo jeshi lilipambana na majambazi ama lilipambana?
No, ilikuwa ni wakati wa vita ule,
Okay. Na wakati ukiwa mwanajeshi.
vita ya Kagera. No, sijaingia hata jeshini kwanza. Niko skuli wakati huo. Vita ya Kagera inachezwa, mimi niko skuli bado. Sasa pale Mityana pamewekwa kama kibao cha historia, yani kama kuna alama fulani kama kumbukumbu. Mchezo ulivyokuwa mkali pale baina ya majeshi yetu na majeshi ya Idi Amin hapo Mityana hapo. Sasa pamejengwa mji, pana mji. Wakati ule kulikuwa hakuna mji karibu, lakini sasa hivi kuna mji pale. Tuliponea chupuchupu. Ninaweza nikakumbuka, ndio hapo mimi nikasema kweli adhabu haziwezi kuondoa uhalifu ndani ya moyo wa mtu. Adhabu za dunia hii haziwezi kuondoa uhalifu ndani ya moyo wa mwanadamu. Na nikifika kwenye pointi hiyo, niwaombe tu ndugu zangu wale mnaonisikiliza, tafadhali sana, msichukue sheria mikononi baada ya kumkamata jambazi. Narudia tena, msichukue sheria mikononi baada ya kumkamata jambazi. Ni afadhali mumpeleke kwenye vyombo vya dola, ahifadhiwe kule, apate adhabu zinazokwenda kwa mujibu wa sheria. Pengine huko huko anaweza akakutana na Mungu katika neno, akafanyika kuwa raia mzuri na akafanyika kuwa msaada katika jamii. Yes. Tulichokipata pale kilikuwa ni kibaya. Narudia tena, mkimkamata mwizi raia, tafadhali sana msimpige. Hamna sababu ya kumpiga. Mpelekeni kituoni, vitu namna hiyo. Leo mimi ni mchungaji, ninachunga kanisa na ninahubiri Injili zaidi sana yenye kampeni ya kuwataka wahalifu waachane na uhalifu, kwa sababu uhalifu jamani haulipi. Hivi kama mgeni huwa enzi hizo, labda niulize kwamba saizi ingekuwa vipi kama mgeni huwa enzi hizo, yani nani angelikuwa anachunga hapa, aidha nani angekuwa anahubiri? Kama Tanzania ina wahubiri 70, sina mimi wa 71 bana, hata kama ni mdogo. Pale tuliambush gari moja ya wazungu. Walikuwa ni ma-experts fulani, siwezi kujua walikuwa na wanakagua nini ama walikuwa na mradi gani, mimi siwezi kujua. Lakini walikuwa ni watu wa pesa. Wamemaliza mambo yao pale mjini wakaondoka. Tukamtuma Samba akaenda nyuma yao akiwa na pikipiki, lakini hakuwa dereva yeye. Tulikodi tu pikipiki pale haraka haraka, kaenda naifuatilia gari ile, sisi tunamfuata tukiwa nyuma. Kutoka hapo Mityana tukafika mji mwingine ambao mimi sikujua. Wale watu walisimamisha gari yao, sielewi walikuwa wanakwenda kama kituo kwa kituo hivi, wanafanya kama vile wanatafiti jambo fulani hivi.